Mtaleta tu hapa kwa sababu mazingira yanaruhusu. Kwa hiyo tunawashukuru kwa jengo zuri, najua ni juhudi zenu, juhudi zako Baba Askofu na washirika wa mahali hapa, mmetuheshimisha kuwa na jengo zuri kama hili. Lakini pia niwashukuru wamama kwa kazi nzuri mnayofanya. Nasema msife moyo wala msikate tamaa. Usimwangalie mtu mwingine, jiangalie wewe. Usiangalie nani amekuja hakuja, jiangalie wewe. Wewe ndio ambaye Mungu amekukusudia kuwepo kwenye kongamano hili. Jukumu langu ni kufungua kongamano au kuzindua, na nitaomba niseme maneno machache, maana baada ya hapa tena nina safari ya kwenda Kisemvule, kuna huduma fulani kwenda kuifanya huko, kwa hiyo itabidi niondoke mapema. Naomba tufungue katika Biblia zetu kitabu kile cha Mathayo. Mathayo sura ya 27. Tutaanza mstari wa 51 hadi 55. Imeandikwa, na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. 55. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia. Msingi wangu wa neno unasimama katika mstari huo wa 55. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali, na hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia. Wamama wamekuwa wakitumika tangu zamani, na wamama wamefanyika kuwa nguvu na ushindi mahali pengi. Wamama ni majasiri, na tunauona ujasiri wao wakati ule wanakwenda kaburini, mahali ambapo Yesu mwili wake ulilazwa usiku wa manane, kitu ambacho wababa hawakufanya. Na tunaona wamama hawa ndio waliokuwa wa kwanza kufahamu ya kwamba Yesu amefufuka. Ni kwa sababu ya utumishi wao uliotukuka wa kwenda mahali pale ambapo Yesu mwili wake uliwekwa. Na wanapokwenda mara hii ndipo wanakuta kaburi liko wazi.
Wamama wale wanaanza kupaza sauti, wanalalamika baada ya kuona kaburi liko wazi na mwili wa Yesu haupo. Badala yake wanaona mtu mmoja amekaa juu ya jiwe lililokuwa mlangoni mwa Yesu. Angalia mama walivyokuwa majasiri, wanamwendea mtu, wanamwambia tuambie Bwana wetu yuko wapi? Haleluya! Ni ujasiri wa ajabu, hamjui ni nani. Kwanza wangeogopa kitendo cha kuona kwamba kaburi liko wazi, lakini kwa sababu wamama ni wajasiri, wamama wana nguvu, wamama hawaogopi, wakamkabili yule mtu. Mama anasema wakati walikuwa hajui kama ni mtu, alikuwa hajui kama ni malaika. Tuambie yuko wapi Bwana wetu Yesu Kristo? Ndipo malaika anaambia, msiogope, najua mnamtafuta Bwana Yesu, lakini mbona mnamtafuta aliyefufuka katika wafu? Amefufuka. Nendeni Galilaya, mtamkuta huko, maana amewatangulia kwenda Galilaya. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya wamama hawa. Wamama hawa wanakuwa watu wa kwanza, wajumbe wa kwanza kufahamu kwamba Yesu amefufuka. Wanaondoka mbio mpaka walipo wababa. Wababa wamekaa na bunga bunga, hawaelewi chochote. Wanaona wamama amefika, wanaleta habari njema ya kwamba Bwana amefufuka. Lakini wewe nikwambie, hii baba hii bado ilikuwa haiamini. Ndio maana Petro aliondoka mbio kwenda kuthibitisha, je, ni kweli? Haleluya, haleluya! Wamama, Mungu anatambua sana utumishi wenu, na ndani wa mama kuna nguvu kubwa, kuna nguvu ya kuweza kubadilisha mambo. Kumbuka nguvu ya Delila, yule mama iliyombadilisha Samsoni. Samsoni alikuwa na nguvu yenye asili kupitia nywele zake za ahadi, lakini yule mama alikuwa na nguvu kupitia kinywa chake, kilikuwa na nguvu. Na hapa tunaona wamama hawa, Biblia inasema ya kwamba palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia. Hawa wamama ndio wanaotajwa kwamba ndio waliomtumikia Bwana, waliomfuata Bwana. Na wakati huu pazia la hekalu linapasuka, Bwana anatoa uhai wake. Hawa wamama naamini ndio waliokuwepo pale msalabani, na ndio maana wanatajwa hapa ya kwamba walishuhudia na ndio waliomtumikia Bwana kutoka Galilaya mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo wamama, msirudi nyuma, msiogope. Ninyi Mungu anawaheshimu. Utumishi wenu ni mkubwa sana. Utumishi wenu unatuzidi sisi wa baba mara nyingi, mara sehemu kubwa sana. Kama alivyosema baba, pasipo na mama mambo hayaendi. Hata kanisani kama mama hayupo mambo hayaendi. Biblia inawataja wamama kama waombolezaji. Haleluya! Wamama waombolezaji, wanaomboleza katika kila jambo, wanaomboleza kwa ajili ya kazi ya Mungu, wanaomboleza kwa ajili ya baba mchungaji, wanaomboleza kwa ajili ya utumishi, wanaomboleza. Na maombolezo yao ndiyo yanazaa matunda ndani ya kanisa, ndani ya familia, kwa sababu wako watu wanaomboleza.
Omboleza. Kwa hiyo wamama, naomba niwatie moyo, msiogope. Ninyi ni watu wa muhimu sana katika utumishi huu. Utumishi wenu unatambulika toka enzi za kale na hata sasa. Simameni kuuendeleza utumishi huu bila kuchoka. Baada ya kusema maneno haya, naomba tulitamke rasmi ya kwamba kongamano hili limezinduliwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Amina. Asante sana. Asante. Naomba nirudishe maiki kwa mkuu wa idara hii. Asante sana.
Pigie Bwana Yesu makofi. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Hatimaye tumefungua kongamano letu na mwangalizi wetu. Mungu akubariki sana baba. Kongamano limeshafunguliwa. Mungu akubariki wewe ambaye tayari umeshafika, umewahi. Mungu akubariki sana, na wengine tunaendelea kuingia. Basi Mungu awabariki sana. Basi wakati huu naomba nikaribishe kwaya. Naomba nialike kwaya. Karibu kwaya. Kwaya ya Revival au kwaya ya section ya Mji Mwema. Tulifanya mazoezi mahali hapa. Karibu kwaya, ule wimbo wetu wa uzinduzi kabla mwangalizi wetu hajatoka ausikie pia. Karibu kwaya. Karibu kwaya kwa wimbo mmoja.
Pokea sifa na utukufu, maana kuna mwingine wa kusifiwa. Haleluya.
Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi. Amina. Basi tunaendelea kuwakaribisha wale ambao wanaingia sasa. Kongamano letu kama mnavyoona liko hewani. Naomba sio nimkaribishe mwenyewe aweze kutangaza ni wapi naweza kufungua ili kwamba kuendelea kwenda pamoja na sisi. Mwingine anaendelea kuangalia huko nyumbani kwake, mwingine anaendelea kuangalia wapi yuko kazini, ya mwingine anataka kuangalia. Basi nimkaribishe basi kiongozi wetu anayetuchukulia hii mitambo aweze kuongea mawili matatu. Bwana Yesu asifiwe. Si imependeza eh? Si imependeza eh? Tuko live, si ndio eh? Wanatuona. Karibu kiongozi wangu. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunamshukuru Mungu, lakini tunawashukuru wote ambao umejitokeza kwenye semina ya kina mama. Na wangapi mmekuja daftari? Daftari. Amina. Biblia. Amina. Kwa naomba tukae tutulie tujifunze neno la Mungu. Na hivyo maana watu wengi mara nyingi wanakuwa wanapenda sana kusikiliza kwaya, lakini mahubiri na mafundisho hawataki. Hata sisi tunavyorusha huko, labda ukirusha kwaya, ukirusha na neno la Mungu, watu wanaotazama kwaya ni wengi, lakini wanaosikiliza neno la Mungu ni wachache. Sasa kaa ujifunze neno la Mungu, lakini pia ukifika nyumbani unaweza kuingia kwenye Niko Gospel TV, kwenye YouTube ingia tu Niko Gospel TV, utakuwa unaona hapo bango. Hapo sasa ukishafika nyumbani sasa umetulia. Kwanza sasa hizi jifunze kwanza neno la Mungu. Na hivyo maana watu wengi wanakuwa wanapenda sana kusikiliza nyimbo kuliko mahubiri. Kuliko mahubiri. Huwa naingia kule naangalia video zilizotazama sana ni za nyimbo, ni za nyimbo, ni za nyimbo, makongamano ya sifa ya sifa, lakini yale mahubiri na semina wanaotazama ni wachache. Hapana. Kwa hiyo tukae tujifunze neno la Mungu, lakini pia tufuatilie mafundisho ambayo yanafundishwa hapa. Kwa hiyo baadaye ukifika nyumbani utafungua Niko Gospel TV kwenye YouTube, utaona nembo. Kuna nembo fulani inaonekana hapo hivi, utaona baadaye. Utaona kama hiyo nembo kwa YouTube pale kwenye icon, utabinya hiyo nembo, baadaye ukishabinya hiyo nembo utaona sasa ibada yote hii. Lakini saa hizi usikize kwanza neno la Mungu na Mungu atakubariki. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa waliojitokeza. Nimefika hapa mzee mwangalizi alikuwa anasema hii, unaona watu wangu hata hawajafika wazito, lakini ingekuwa ni kongamano la sifa na mkutano watu wangekuwa washajaa. Lakini kwa neno la Mungu hawataki kabisa kusikiza. Kwa hiyo tunashukuru wewe ulijitokeza na Mungu akubariki. Kwa hiyo kaa ujifunze, uandike kile ambacho kinatakiwa. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Nafikiri tumekwenda kusikiliza vizuri kwa habari ya Gospel TV ambao leo wako wanatuchukua mahali hapa. Jamani, Mungu ambariki sana kwa sababu ametuona na sisi tunafaa kuingia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi sasa tuko hewani. Haleluya. Amina. Mungu ametupa upendeleo section ya Mji Mwema. Mungu ametupa upendeleo sana. Naomba kama kuna mama mchungaji asogee huko. Kuna mama mchungaji, naomba viti vya mbele. Asante. Asante shemasi wangu, uko vizuri kwa leo, lazima uwe shemasi tu. Mungu akubariki sana.
Yesu asifiwe. Nimesahau kumtambulisha mama yangu, mama mchungaji TG maombi na maombezi, naonyeshe mkono. Simama wakuone. Amina. Ndo tumetoka hapo. Kwa ni TV ya kanisa. Kwa hiyo tunachukua vitu vya Mungu tu. Hautotuita sisi kwenye maharusi na hapana. Ni kwa ajili ya Bwana, kama ni mkutano, kama kongamano kama hivi, kama ni semina. Amen. Kwa hiyo ni kwa ajili ya Mungu tu. Maana mara nyingi tukisema TV watu wanajua ni wale watu wa mitaani kule, hapana. Kwa hiyo ni kwa ajili ya Bwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Tunakwenda kuanza rasmi. Kuna somo maalum ambalo litafundishwa, lakini kwa sababu wakati huu hajafika mwenye somo lake, Nafikiri yuko njiani anakuja. Basi wakati huu twende tukaendelee na somo lingine la pili baada ya kutoka mwangalizi. Andika kichwa cha somo kinasema kwamba wewe kuwa chombo kinachokubalika. Chombo kinachokubalika, kuwa chombo. Unapaswa kuwa chombo kinachokubalika mbele za Bwana na mbele za watu wengine. Kuwa chombo kinachokubalika. Wewe kuwa chombo. Andika hivyo hivyo, wewe kuwa chombo kinachokubalika. Tunayo madaftari, tunaendelea na masomo mahali hapa. Kuwa chombo kinachokubalika. Fungua kitabu cha Yakobo 1 na mstari ule wa 2 mpaka wa 4. Yakobo 1:2 mpaka 4. Kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 2 mpaka wa 4. Naomba aliyokuwa shapu kusoma tusome ili tuweze kuendelea. Karibu msomaji wangu, Yakobo 1 mstari wa 2 hadi wa 4. Ni muhimu kusikiliza Roho Mtakatifu. Karibu, karibu. Wewe kuwa chombo kinachobadilisha. Chombo kinachobadilisha. Mahali popote unapokaa unatakiwa uwe chombo kinachobadilisha. Wewe kuwa chombo kinachobadilisha. Karibu. Amen. Karibu, karibu, karibu. Amen. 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 Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuwa chombo kinachobadilisha. Mahali popote unapoingia unapaswa kuwa chombo kinachobadilishwa. Ni muhimu sana kumsikiliza Roho Mtakatifu. Usiwe mnyonge wakati wa majaribu. Unajua kuna wakati mwingine unapita mtu majaribu anakuwa ni mnyonge. Unanyongea, unachoka, unazimia moyo. Lakini neno la Mungu linasema kwamba wewe kuwa chombo kinachobadilisha. Ukikuta sehemu ambayo haiko vizuri, imenyongea, imechoka, wewe ndio wa kubadilisha mahali pale. Wewe ndio wa kufanya mahali pale pachangamke. Wewe ndio wa kufanya mahali pale paweze kuinuka tena. Hata kama moto ulikuwa umezimika, wewe unapaswa kuwa moto unakwenda kuchochea mahali pale ili kwamba paweze kuinuka. Ndio maana tunasema kwamba wewe unapaswa uwe chombo kinachobadilisha. Chombo kinachobadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Nitajaribu kutoa mfano kidogo ili tuweze kuelewana. Wengi tunafahamu kwamba kuna karoti kama karoti, si ndio? Tunazifahamu karoti, wote tunapika, wote ni wapishi hapa kwa sababu ni wanawake. Kuna karoti. Ile karoti wakati unapochukua gengeni ukiileta inakuwa iko vizuri, si ndio? Inakuwa inang'aa na inapendeza sana, machoni pako inavutia, bado ina nguvu. Lakini ile karoti ukiikatakata tu na ukaiweka kwenye chungu, unakuta ile karoti inasinyaa. Bwana Yesu asifiwe. Inasinyaa kwa sababu gani? Imepita kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Imepita kwenye ule moto. Kwa hiyo inasinyaa tayari, tena haifai tena kuweza kutumika tena, tayari imesha kufa tena, ni haifai tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi wanadamu wa leo au wanawake wa leo tuna ile ya kukata tamaa. Unafika mahali unaomba, unasema mimi hapa ninamwachia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye Biblia yangu hakuna sehemu nasema umeomba halafu umeshamwachia Mungu. Biblia inasema kwamba ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Ombeni bila kukoma. Luka 18 na mstari ule wa kwanza anasema tuombe bila kukoma. Kwa hiyo hupaswi kukata tamaa, hupaswi kusinyaa kama inavyosinyaa karoti, hupaswi kukata tamaa hata kama unapita kwenye moto, unapita kwenye majaribu. Wewe mwanamke jitie nguvu, wewe mwanamke simama, mtumikie Mungu. Wewe hata ukikuta sehemu moja wamekata tamaa, wewe uwe kichochezi cha kuinua ile sehemu ili uweze kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukawe chombo kinachobadilisha hata ndani ya kanisa. Wewe ukawe chombo kinachobadilisha. Sio kwamba wewe sasa uwe mtu wa kwanza kuweza tena kukata tamaa au kukata tamaa watu wengine. Hapana. Ukimkuta mwenzako amekata tamaa, amezimia moyo katika kazi ya Mungu, wewe unapaswa umtie Moyo, ili kwamba yule mtu aweze kufanya nini? Aweze kuendelea na kazi ya Mungu. Lakini unapofika mahali na wewe tena unasema tena mimi tena ndio kabisa, mimi tena ni karoti. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anakuelezea jaribu lake, anakupa shida zake, anategemea kwamba wewe utamsaidia. Anategemea kwamba wewe utakuwa msaada. Amekuona kwamba wewe ni msaada, na ndio maana amekukimbilia wewe ili kwamba wewe umsaidie. Kwa hiyo ukawe chombo kinachobadilisha hata kanisani kwako, wewe uwe chombo. Kanisa unaona haliendi vizuri, wewe mwanamke ukawe chombo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tuko mahali hapa tunajifunza ili kwamba tukifika hata makanisani kwetu, wewe uliyefika kwenye hili kongamano ukawe chombo. Sema hapo unaona pamesinzia, wewe ukainue. Watu wakainuke, watu wakatiwe nguvu tena. Yaani wewe ukawe chombo cha kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Pale paliposinzia wewe pakainuke tena, moto ukaendelea kuwaka tena. Anasema na moto usizimike madhabahuni. Nani wa kuwasha huu moto? Ni mimi na wewe. Haleluya. Amesema hapa askofu akasema wanawake ni waombolezaji. Wanawake tumeitwa kwa ajili ya kuomboleza. Hatujaitwa ili tuweze kukata tamaa, tuweze kuzimia mioyo. Hapana. Wanawake tumeitwa ili kwamba tuweze kuchochea ule moto, tuweze kuomboleza hadi huyu Mungu aweze kuonekana, au tuweze kuona matokeo katika maisha ya watu wengine ambao wameshakata tamaa. Najua kuna watu wamekata tamaa. Kuna watu wako kwenye huu wokovu lakini wameshachoka maisha yao. Yaani anaona sasa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili anaomba tu, anaona hakuna matokeo yoyote. Na unamwona huyu mtu kweli ameshakata tamaa, hata kutembea kwake, hata kuongea kwake. Yaani unamwona huyu mtu ameshakata tamaa, ameshachoka. Wewe sasa unapomuona mtu wa namna hiyo, wewe ukawe chombo cha kubadilisha ule moyo, ukaweze kuinuka tena kwa upya tena. Mwambie njoo tuombe, njoo tumtafute Mungu. Huyu Mungu wetu aliyetenda hajabadilika, aliyefanya kwa Hana hajabadilika, aliyefanya kwa Sara hajabadilika, aliyefanya kwa Abigaili hajabadilika, yupo jana, leo na hata milele. Kwa hiyo wewe mwanamke ukawe chombo kinachobadilisha pale unapoona kwamba hapapo vizuri, kanisa haliko vizuri, wewe unapaswa kuwa chombo cha kuweza kubadilisha, maana Mungu wetu yupo. Wakati mwingine afya zinatusumbua, mtu mwingine amekata tamaa kutokana na afya yake inamsumbua, labda na udhaifu fulani ambao anaopitia, amefika mahali amechoka. Na wewe mpendwa unamuona, wewe mwanamke unamuona, ni mwanamke mwenzako, unamuona jinsi anavyopitia wakati mgumu. Wewe mwambie Mungu anaweza, Mungu anaweza kurejesha tena afya yako. Unajua Mungu wetu anaweza kurejesha afya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kurejesha tena afya yake, yule mtu akawa mzima. Nani wa kumtia moyo? Nani wa kumsaidia huyu mtu? Ni mimi na wewe. Haleluya. Ni mimi na wewe. Hebu tujitahidi kama wanawake tuwe vyombo vinavyobadilisha na tusiwe vyombo vile ambavyo tayari na venyewe tunaungana nao waliokata tamaa, na wewe kama mwanamke unaungana nao. Naamini kwamba waliokuwa kwenye kongamano hili hautaungana na mtu ambaye ameshakata tamaa. Hautaungana na mtu ambaye ameshavunjika moyo. Hauwezi kuungana naye. Ninajua wewe utakuwa wa kwanza kubadilisha huo moyo ambaye yeye alikuwa na moyo ambaye umeshavunjika. Wewe sasa unautengeneza ule moyo wake, unaumba huyo moyo wake. Maana unasema yuko mfinyazi, anaweza kukufinyanga tena, hata hiyo afya yako ikarudi tena ikawa afya njema. Haleluya! Maana yeye hajawahi kushindwa, yeye anaweza, yeye anaponya magonjwa yote, anaweza kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Akipata maneno kama haya, anatiwa moyo tena, anainuka tena. Utashangaa huyu mtu anakuwa tena mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uso wake ulikuwa umeshakunjamana, tayari tena unafanya nini? Unainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja alikuwa anasema kwamba mimi naziona hata hizi mvi sio kwamba ni umri, ni mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kumbe pia hata hizi mvi sio kwamba mtu ana mvi labda umri umekwenda sana. Hapana, ni mawazo aliyokuwa nayo kichwani mwake ni mengi. Vitu vingi amevibeba huyu mtu, amevibeba. Yaani hajui sehemu ya kutua ni wapi, hajui akaongelee wapi, hajui nani wa kuweza kumsaidia. Ninaamini kwamba mwanamke mchana wa leo utakwenda kuwa msaada kwa huyo mwanamke aliyekata tamaa. Kwa hiyo mwanamke aliyekuwa na mawazo, wewe utakwenda kuwa msaada. Haleluya. Haleluya wanawake. Yeye Mungu anaweza.
Anaweza kila kitu. Maana pia anaangalia dhamiri ya mtu. Anaangalia unasema kutoka ndani. Yaani yule mtu wa ndani ndio anayekusaidia kumsaidia huyu mwenzako ambaye amekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokata tamaa ni ile dhamiri ya ndani. Yaani yule mtu wa ndani anaweza kuwa mtu anatembea tu, lakini yule mtu anaona huyu mtu amekata tamaa. Yule mtu wa ndani ameshachoka, amekata tamaa. Sasa wewe kazi yako kubwa ni kufanya huyu mtu umbadilishe maisha yake ya kiroho, umbadilishe maisha yake ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Umtie moyo, umtie nguvu. Unajua hii safari ya kwenda mbinguni tunapaswa kutiana moyo wapendwa. Tunapaswa kutiana moyo. Kuna wakati mwingine ni kweli tunakata tamaa, tunachoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa sisi kwa sisi tutiane moyo ili tuweze kuendelea kusonga mbele na kumtumikia Mungu kwa ujasiri na tukiwa na nini? Na nguvu. Tusiwe watu wa kuvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe kanapita kajaribu kadogo tu tayari umeshakata tamaa. Biblia inasema kwamba hesabuni majaribu kuwa ni furaha katika maisha yenu. Yaani jaribu linapokuangukia wewe, hesabu kwamba ni furaha. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwanza pasipo kujaribiwa hauwezi kumtafuta nani? Mungu. Mungu anataka ujaribiwe ili umtafute, ili ukae uomboleze, ili ulie. Ni lazima umtafute Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukae magotini pa Bwana uweze kumuomba Mungu ili Mungu aweze kufanya nini? Kukusaidia. Hata hapo anaposema kwamba wanawake ni waombolezaji, Yeremia alipoona ameshindwa kabisa, akasema jamani, sasa tafuteni wanawake mastadi wa kuomboleza. Maana kwamba kulikuwa na jambo mbele yake ambalo lilikuwa linawasumbua. Wakasema hili jambo hatutaweza sisi kama wanaume peke yetu, tukawatafute wanawake wale wanaojua kuomboleza, waomboleze mpaka machozi wanaume aweze kuwatiririka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo machozi hayo wanawake tumeyatupa pembeni. Maisha yetu yametusonga, mambo mengi, hatuna muda wa kumtafuta Mungu. Na ndio maana tunafika mahali mioyo yetu inazimia, mioyo yetu inachoka, kwa sababu tumefika mahali mambo yetu tumebeba mengi sana kichwani. Mvi zinaota kabla hata ya umri wetu. Tayari tumeshaota mvi, tayari uso umeshakunjamana, tumeshazeeka kabla ya wakati wetu. Kwa nini? Kwa sababu ya maisha tunayoyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanamke uliye na Yesu, mwanamke unayemjua Mungu, mwanamke unayemtumikia Mungu, ninajua wewe huwezi kukata tamaa kiurahisi. Utaendelea kusimama na Mungu na uso wako utaendelea kukunjuka, utaendelea kuona nuru halisi ndani ya moyo wako. Haleluya. Haleluya. Amina, kwa sababu Mungu wetu yeye anatupenda wakati wote. Anatupenda. Sione magumu tu. Hapana. Yupo ambaye anatushindia katika hayo magumu. Yupo ambaye anaona nia zetu, anaziangalia. Anaona nia ndani ya moyo wetu, kwamba tuna nia gani wakati huu, kwamba tunawaza nini wakati huu. Mungu wetu anaona. Tuangalie pia katika Wakorintho wa pili 5 na mstari ule wa 10. Tuangalie Wakorintho wa pili 5 mstari wa ule wa 10. Twende tuendelee na somo letu. Wakorintho wa pili.
Neno Mungu inasema Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10.
Amen. Amen.
Mungu inasema, kwa maana imetupata sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ili kila mtu aweze kupokea ijara nini ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Tukija hapa kwenye ijara, maana yake ni kwamba ni ile nia iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile mawazo yaliyo mema. Kwa hiyo mtu unaangalia nini Mungu anataka katika maisha yako. Anasema tusikate tamaa, tusizimie, kwa sababu yeye yupo na kila mmoja atalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoifanya hii kazi, unaweza kusema hivi, mimi hapa napata mshahara wapi? Yaani mimi nikashinda hapo, eti nikakae nimuombee mtu fulani, mshahara wangu unatoka wapi? Nitapata wapi pesa? Nitaishije katika maisha yangu? Lakini mimi nakwambia hayo ni maisha ya kwako. Hapo tunafikiri kwamba kila mmoja atalipwa kwa kadri anafanya nini? Anachokifanya mbele za Mungu. Mungu ataweza kwenda kukulipa kile unachokifanya. Mungu hawezi kukuacha ukaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Wala hawezi kuacha familia yako iweze kuwa inaomba mikate barabarani. Hapana, anasema atakulipa ijara iliyo njema. Mungu anaweza kukulipa. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe tenda mema pasipo kuchoka. Wewe mtie moyo mtu pasipo kuchoka. Wewe endelea kumwombea huyo mtu pasipo kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna malipo, tutavishwa ile taji mbinguni tutakapokuwa tumefika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna taji imewekwa, kwa hiyo tutavishwa ile taji. Mungu ataangalia tumefanya kazi gani. Maana anasema kwamba kila mmoja atalipwa ijara yake. Yaani kila mmoja atalipa kadri ya matendo yake aliyoyatenda hapa duniani. Kila mmoja atakwenda kulipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni matendo gani unayoyafanya? Ni vitu gani unavyovifanya? Ni vitu gani vinakukatisha tamaa? Ni vitu gani vinakuchosha ili ukate tamaa hata kumtumikia Mungu? Maana kuna vitu vingine mtu umevishikilia hadi vinakukata tamaa hata kumtumikia Mungu, tena umeshaacha. Haumtumikii tena Mungu. Ulikuwa unaimba tena hauimbi. Ulikuwa unaomba tena hauombi. Ulikuwa unaimba kwaya tena hauimbi. Ulikuwa unatoa tena hautoi. Umekata tamaa. Lakini Biblia inasema kwamba tutalipwa pasipo kuzimia mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Utalipwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo wewe jitie nguvu, inuka, maana unajua kwamba mbele kuna malipo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna malipo mbele yetu. Sio kwamba unafanya hii kazi bure, hapana. Hii kazi ina malipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakupa. Haleluya. Tulienda kwenye kikao pale saa maombi na maombezi. Mimi naomba tu niwatolee tu mfano huu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana nafikiri pia tulikuwa na kikao pale saa maombi na maombezi. Lakini tulikuwa na kitu ambacho tulikuwa tumekijadili mahali pale, tukataka kwamba tunapaswa kukifanya, tunapaswa kukichangia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hawa watu unajua tumekifanya nini? Walichokifanya hawa watu, kwanza tukaletewa kile chakula. Chakula kilikuwa kizuri sana. Wakatupikia chakula kile, na kumbuka kwamba tulikula wali na kuku. Bwana Yesu asifiwe. Tulikula wali na kuku. Tulipomaliza pale, na kuna ahadi ambazo tunaweza kuzitoa pale. Watu tukaahidi pale, kuna ahadi tulikuwa tunatoa, kila kanisa lilikuwa limepangiwa pesa ya kuweza kutoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Sasa tulipofika hapo, tulipomaliza kula, mmoja akajitokeza akasema, mimi nitailipa yote. Haleluya. Mimi nitalipa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata juzi tumekuwa na kikao mahali pale. Mimi kwa kweli naomba tu nitolee tu mfano, sio kwamba nawapendelea. Hata juzi tulikuwa na kikao mahali pale, tukawa tuna vitu fulani ambavyo vinatatanisha kwamba sasa hapa tufanyeje ili tuweze kufanya hivi, tufanyeje? Wanawake wale wakajitoa, wakasema sisi tutaleta mchele, sisi tutaleta si kitu gani. Lakini ukiangalia hawa wanawake, jamani, Bwana Yesu asifiwe, tutalipwa. Haleluya. Wanafanya pasipo kuchoka, pasipo kuzimia moyo. Na wewe fanya pasipo kuchoka. Fanya kama vile huoni kwamba mimi wewe fanya, usichoke. Wewe tenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kuna magumu. Ni kweli wakati wa kutoa ni kulia, ni kilio sana. Lakini wewe fanya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe toa. Tulikuwa habari ya umisheni, unaambia habari ya umisheni kama mwanamke. Wewe toa pasipo kujali kwamba nitapokea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupa. Mungu hawezi kukuacha. Mungu hajawahi kumwacha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajawahi kukuacha. Kama unatenda mema, Mungu atafanya mema juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana sema kwamba tutalipwa. Yeye Biblia ndio imesema, sio mimi. Tuangalie Zaburi 46 na mstari ule wa kwanza. Tutalipwa wana wa Mungu. Kwa hiyo unapotoa, toa kwa moyo. Unapofanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu kwa moyo, kana kwamba ni wakati wako wa kutumika wakati huu. Simama, tumika kwa moyo wote wako. Karibu tusomee pale Zaburi 46 na mstari wa kwanza.
Zaburi ya Mungu inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu yeye yupo, anaangalia mioyo inayotii na kutukomboa na kutupa ujasiri. Mungu anaangalia. Biblia inasema, hebu rudia tena pale kaka, tusikilize vizuri kwa makini hili andiko.
Mungu inasema Zaburi sura ya 46 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Ni kimbilio. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwetu ni kimbilio na ni nguvu na ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi kujua wewe unapitia nini kwa wakati huu, siwezi kujua una mateso gani, lakini anasema kwamba Biblia inasema kwamba yeye ni kimbilio, yeye ni nguvu, yeye ni msaada tele wakati wa mateso yako.
Kwa nini? Ameangalia ule moyo ambao ni mtii, anaangalia ule moyo ambao umenyenyekea, ameangalia ule moyo ambao umepondeka, anaangalia, anakumbuka kile ambacho ulikifanya kwa wakati ule, anasema kwa nini nisimponye mtoto wangu? Kwa nini nisimponye mwanamke huyu? Kwa nini nisimtendee mwanamke huyu? Mbona amefanya hili na lile na lile? Mbona amefanya mambo mengi ndani ya kanisa? Mbona amemtumikia Mungu kwa uaminifu? Mungu hawezi akakuacha. Haleluya. Mungu ataendelea kuwa pamoja na wewe, hata kuacha katika mateso, katika mapito. Mungu hawezi akakuacha. Anasema yeye ni kimbilio tele, tena ni msaada wakati wa mateso. Ni wakati gani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza ukapitia hata kuomba, mpendwa, hutaweza kuomba. Hivyo mnajua hilo kwamba kuna wakati utafikia huwezi kutamka Yesu. Hivyo tushawahi kufikiria hilo kwamba kuna wakati utafikia huwezi hata kupiga makofi, hautaweza kama ambavyo leo unaweza. Kuna wakati utafikia hautaweza kupiga magoti na kumuomba Mungu, hautaweza, lakini unatamani. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani upige magoti mahali hapa uomboleze, unatamani ukeshe, unatamani ugaregare, unatamani umtafute Mungu, unatamani ukahubiri Injili, lakini tayari mwili umeshagoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati ambao una nguvu ndio unapaswa utumike kwa nguvu zako zote, ili ule wakati utakapofikia wewe uwe kwako ni msaada. Bwana Yesu asifiwe. Umewekeza nguvu wapi? Wekeza nguvu kwa Mungu. Wekeza nguvu kwa Mungu, maana yeye ndiyo msaada wetu, yeye ndiyo kimbilio letu, hata tuchoke tunapomuita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mpendwa, itafika mahali unatamani upige makofi, hautaweza kupiga makofi. Kuna wakati mpendwa, utatamani umtolee Mungu, hautaweza kutoa, maana utakuwa hauna pesa. Lakini kwa wakati huu Mungu amekubariki, mtumikie Mungu kile ambacho Mungu amekubariki nacho. Bwana Yesu asifiwe. Simama nacho hicho kwa uaminifu, maana Mungu anaangalia moyo na nia. Kuna wakati utafika chozi lako halitaweza kudondoka tena. Wakati ambao unazungumzwa mahali hapa kwamba wakati wa taabu, wakati wa mateso, unakuja huo wakati ambao hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Utatamani sana kipindi hicho, lakini muda utakuwa umekwisha. Muda utakuwa umekwisha. Sasa Biblia inashauri kwamba tunapaswa tusimame wakati huu, ndio wakati tunapaswa kumtumikia Mungu kwa nguvu zetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kusimama na kumtumikia Mungu wewe kama mwanamke, kwa fedha zako, kwa mali zako, kujitoa kuomboleza, kujitoa kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumekuwa watu kama, nitoe mfano kama yai la kuku. Bwana Yesu asifiwe. Yai la kuku lile ni gumu. Lile yai ni gumu, kilishika ni gumu, linaonekana ni gumu unapoliona hapa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini lile yai ukilishika, unalishika kwa heshima zako zote. Kwa nini? Kwa sababu lile yai ukilidondosha tu tayari hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tayari hakuna kitu, umeshapoteza tayari. Tayari limeshakuwa, tayari limeshavunjika. Ndiyo ni gumu, lakini utakapolitupa tu chini tayari umeshaharibu kila kitu. Nataka niseme hivyo kwa sababu gani? Unajua ni wakati ambao sisi tunapaswa kusimama wakati huu. Kuna wakati mwingine hatutaweza tena kusimama kutumika. Kuna wakati mwingine hatutaweza tena, maana mambo yataharibika. Hataweza tena kuzoa. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu wa umri mkubwa mahali hapa. Unafikiri nguvu alizokuwa nazo huyu mama hapa, nikisema nimsimamishe, zitakuwa nguvu sawa na za kwangu? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, tayari umri umeshasonga, tayari kipindi chake kimeshapita, hawezi kuwa na nguvu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa tusiwe watu kama yai fulani ambalo unajua kabisa hapa hili yai nalishikilia, maana likidondoka hili yai siwezi tena kuambulia chochote, nimeshapoteza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitoa tena mfano mwingine tena wa vita. Haleluya. Kuna wakati kuna baba mmoja alikuwa anashuhudia, anasema kwamba ni wakati mgumu kwa kwao kuna vita. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia ule mkanda, anasema yani mimi siku hiyo ninafunga ndoa, niko madhabahuni, ile namalizia tu ile ndoa kufunga ile amina, Mke wangu akatekwa akachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na shela lake hivyo hivyo akatekwa akachukuliwa, akapitishwa ile wanasema ile ya kukatia, ile mashine ya kukatia mbao kama tunaifahamu ile randa, wakaichomeka ile randa wakamuua pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kuna wakati mwingine mwanamke hautapata nafasi ya kuweza kusimama. Kuna wakati. Bwana Yesu asifiwe. Yule baba akabaki yuko anashangaa, huku naye wamemkamata. Yaani kuna sehemu hakuna nafasi hata ya kuhubiri Injili, hata ya kutamka neno la Mungu, hakuna nafasi hata ya kusema kwamba ukimbilie hapo uende ukaombe, hatuna nafasi ya kuomba. Lakini sisi wanawake wa Kitanzania, Mungu ametupa upendeleo, Mungu ametupa neema ya kuweza kusema na kuomba mahali hapa, lakini tumepoteza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa neema wapendwa. Hii ni neema tu Mungu ametupa kwa wakati huu. Unajuaje huko mbele tunakoelekea kutakuwaje? Unajua maisha yako mwisho wake utakuwaje? Hakuna ajuaye kesho yake. Anayejua ni nani? Tengeneza kwa wakati huu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kusimama na kuomboleza, ni wakati wa kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaiogopa hii simenti hapa kugalagala. Baridi. Tunasema kuna baridi sana. Niende kanisani, niende nikakeshe. Kuna baridi sana. Sasa wewe mwanamke unakuta kanisa linakutegemea, taifa linakutegemea, familia inakutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Vyote umebeba, hata dunia pia inakutegemea, umebeba wewe, lakini bado unaiogopa hii sakafu hapa, kulala hapa chini. Unaiogopa hii taris, nini baridi. Tumejifunika mashuka. Bwana Yesu asifiwe. Tumeacha kumlilia Mungu, tumeacha kumtafuta Mungu, bado tungali tuna nguvu. Haleluya. Lakini kuna wakati unakuja nguvu zitatuisha. Tutatamani kuyafanya haya, hatutaweza kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Anayeelewa punga mkono. Anayeona nielewa vizuri punga mkono. Nimesema kuna wakati utafika hatutaweza kufanya haya tunayafanya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hautaweza kucheza mahali hapa, hautaweza kuimba mahali hapa, wakati umeshapita. Kwa hiyo ni vizuri kwa wakati ambao Mungu ametupa na neema ambayo Mungu ametupa, tusimame na Mungu, tumtumikie Mungu kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame kutumika na Mungu ili Mungu aweze kuonekana katika maisha yetu, ili wakati ule wa taabu utakapokuwa umefika, tuwe tayari tuna akiba ambayo tumejiwekea wenyewe, tuna hazina ambayo tumeiweka ambayo haiharibiki. Bwana Yesu asifiwe. Tuna akiba tumeshawekeza. Mwanamke simama, mtumikie Bwana. Mwanamke simama, mtumikie Bwana. Simama utumike kwa nguvu zako zote. Mtumikie kwa mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Mtumikie kwa kuimba, ukawe mwanamke heri, mwanamke bora. Bwana Yesu asifiwe. Taifa lijivunie, familia ijivunie, watoto wako wajivunie, hata mchungaji wako aweze kujivunia. Jamani, mwanamke yule hakika ni mwanamke shujaa, kama ambavyo alivyokuwa Debora. Hakika ni mwanamke shujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisimama katika zamu yake. Ukimwangalia Esther, alisimama katika zamu yake kulikomboa taifa lake la Israeli. Wewe leo mwanamke wa section ya Mji Mwema, sijajua nini unachokifanya, nini ambacho umekichagua katika maisha yako. Mimi siwezi kujua. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tutumike, tungali bado tuna nguvu. Mungu anatuhitaji tutumike tukiwa tuna nguvu, maana kuna wakati utafika tutaweza kutumika tena. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ambazo zenye vita, ukiwaambia watu wakusimulie, watu wanatamani hata kuomba, hakuna nafasi ya kuomba. Ile unatoka tu unakamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Ile unafanya hivi, unachinjwa, unauawa. Watu wanakufa kwa ajili ya kumtafuta Yesu. Lakini sisi tumepata upendeleo kama Watanzania, kama wanawake, tusimame tumtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kusimama mwanamke, ni wakati wa kuondoa shuka hilo ili tuweze kumtumikia Mungu. Haleluya. Wale wenzetu kule wanasema asubuhi ukiwasikiliza, mimi sasa hivi siwasikilizi, lakini zamani nilikuwa nawasikiliza, wanasema kwamba wao hilo shuka ni sanda. Jamani, si ndio? Na hicho kitanda ndio kaburi lako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kama ni maneno Ya kawaida ya kawaida sana, lakini unapoingia na kutafakari kwa upya, Bwana Yesu asifiwe, ni kweli ni kaburi lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame wanawake tumtafute Bwana. Tusimame wanawake tumtafute Bwana. Tulitangaza maombi hapa kwamba Jumatano usiku tukutane mahali hapa. Mungu awabariki sana wale wanawake waaminifu waliofika. Tujipigie makofi. Piga makofi hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Pigia makofi na mwanamke aliyefika, basi kama hujafika mpigie makofi. Lakini taarifa tulikuwa nazo, mpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimemaliza katika zamu yangu, maana kazi yangu mimi ni kutangaza. Utekelezaji ni wako wewe. Mungu anaangalia uaminifu wa moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na je, huyu mtu anajali ama hajali? Tuangalie Ezekieli 36 na mstari wa 26. Ezekieli 36 na mstari wa 26. Tunaendelea. Ezekieli 36 na mstari wa 26. Mungu anaangalia moyo wa upendo kwa mwanamke, moyo uliojaa neno la Mungu, moyo unaosikia neno la Mungu na kutetemeka na kuogopa. Mungu huo ndio anayeuangalia. Ezekieli 36 na mstari wa 26. Karibu msomaji wangu. Karibu. 36 mstari wa 26. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitawapa moyo mpya. Anazungumza na nani? Na wewe hapo. Atakupa moyo mpya, moyo wa ushujaa, moyo wa ujasiri, moyo uliojaa nguvu, moyo uliojaa neno la Mungu, moyo unaosikia neno la Mungu na kupondeka. Atakupa moyo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ataondoa ule moyo mgumu, atakupa moyo mpya, moyo unayosikia neno la Mungu, moyo unaosikiliza habari za Yesu, moyo unaosikia habari zilizo njema, moyo ambao umejitoa kutumika. Mungu atatupa moyo mpya. Ataondoa huyu moyo mgumu, ataweza kuondoa, atatupa moyo mwingine mpya, moyo laini. Anasema ule moyo wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa nyama anaweza kutupa tena. Ni huyu huyu ambayo ni kimbilio letu na msaada wetu. Ni huyu huyu ambaye ni Yesu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Atatupa moyo mpya, lakini ni pale utakapo kwamba kujitoa mbele za Bwana, atakapokuwa tuko tayari kutumika, tuko tayari kujitoa, tuko tayari kugaragara mbele za Bwana, tuko tayari kumtafuta Bwana, tuko tayari kuomba kwa ajili ya nchi yetu, tuko tayari kuomba kwa ajili ya wanawake, tuko tayari kuomba kwa ajili ya taifa. Mungu anaangalia ule moyo. Bwana Yesu asifiwe. Moyo uliokuwa tayari, moyo ambao uko tayari kutumika, moyo ule wa nyama. Amesema Mungu atatupa, ataondoa ule moyo wa jiwe ulioko ndani yetu, moyo ambao hausikii, moyo ambao hausikii maumivu, lakini atatupa ule moyo unaosikia. Bwana Yesu asifiwe. Moyo unaosikia, Mungu anasema atatubadilishia, nasi tutakuwa wapya tena, tutakuwa sio wale tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kongamano la siku ya leo lililoanza tarehe leo tarehe 24, naomba Mungu atupe moyo wa nyama. Haleluya! Atupe moyo wa nyama, atupe moyo mpya wanawake, tukaanze upya, tukaamke tena pale tuliposinzia, tukaamke tena. Haleluya! Tukawe wapya tena, sio wale wa mwaka jana. Haleluya! Sio wale wa juzi, tukaziandike habari mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tukaandike matendo mapya. Haleluya. Haleluya. Atatupa mioyo ya nyama, mioyo inayosikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na mioyo migumu, tuwe na moyo laini wenye upendo. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa nyama ni ule wenye upendo, ni ule uliojaa huruma. Huo ni moyo wa nyama. Unapomwona mwenzako anapitia unamhurumia. Unapomwona anateseka unamhurumia. Unapoona nchi inaenda vibaya unaihurumia. Unapoona kanisa linalegalega unalihurumia. Unapoona wanawake wamelala unawahurumia. Unakaa unagaraga unamtafuta Mungu. Huo ndio moyo wa nyama, moyo wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa upendo, moyo wa kupendana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo matengano, pasipo kuchukiana, moyo uliojaa umoja, kila mmoja anamhesabu mwenzake kwamba ni bora zaidi kuliko yeye. Huo ndio moyo ambao Mungu anautaka. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio moyo mpya, huo ndio moyo laini, huo ndio moyo wa nyama. Haleluya. Moyo uliojaa upendo. Tunapoangalia watoto wetu wanapopotea, tunapoangalia mazingira ya jinsi yalivyo, tunapoangalia hatuelewi, kila mmoja analilia huku, kila mmoja anasemea huku, unasema ngoja nikamtafute Mungu. Huo ndio moyo anaotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio moyo ambao Mungu anautaka, kwamba nimeona mazingira haya hayaridhishi, nimeona mahali hapa pako vizuri, ninakwenda kumtafuta Bwana, ninakwenda kumuita Mungu. Maana anasema kwamba yeye hajabadilika jana, leo na hata milele yupo. Ninajua Mungu wangu anasikia, ninajua Mungu wangu anajibu. Huo ndio ambao ninakwenda kumtafuta siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomwona mwenzangu anapitia magumu, kwa sababu nina moyo wa nyama uliojaa upendo, uliojaa huruma, ninamwambia tutasimama, tutaomba, tutamlilia Mungu na hili pito lako litapita. Huo ndio moyo ambao Mungu anauhitaji. Haleluya. Huo ndio moyo wa nyama. Tunapobebeana shida, tunabebeana madhaifu, tunabebeana, tunachukuliana, ndio Mungu anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka moyo wa namna hiyo. Sio unapo mwenzako anapita mapito, wewe sasa ndio unapata muda wa kushangilia. Unasema nilijua tu, nilijua tu, muache apite, muache aone moto. Hapana, sio moyo huo, huo ni moyo wa jiwe. Mungu anataka moyo mpya wa nyama, moyo uliojaa huruma na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa kushikamana pamoja kwa umoja na kwa upendo. Maana anasema kwamba katika kwenye umoja Mungu amealika baraka katikati yetu. Mungu hayupo kwenye matengano wapendwa. Mungu hayupo kwenye mafarakano wapendwa. Ndio maana anasema kwamba wewe ni chombo kinachobadilisha. Haleluya. Kutoka kwenye unyonge na kuinuka. Wewe ni chombo kinachobadilisha mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni chombo. Unafika kama unakuta sehemu hii inanuka vibaya, hapafai, pana harufu mbaya. Wewe ni chombo kinachobadilisha na kuweka harufu nzuri. Haleluya. Ukawe na harufu nzuri na kanisani kwako, ukawe na harufu nzuri kwenye chama chako, ukawe na harufu nzuri kwa mama wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wa mama, wewe ni mtu wa kubadilisha, ni chombo kinachobadilisha. Mahali kwenye ubaya panakuwa pazuri, panapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Harufu mbaya inaondoka. Kwa nini inaondoka? Amefika mtumishi wa Mungu, amefika mama mwana maombi, ninajua harufu itabadilika. Haleluya, haleluya. Patakuwa na harufu nzuri kwa sababu ameingia mwana maombi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, haleluya, haleluya wamama. Mungu anatupenda. Mungu ametupa upendeleo wa namna tofauti. Halafu pia hata mioyo, Mungu ametupa mioyo namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalizi amesema hapa, tuna mioyo ya namna ya tofauti, tumejaa mioyo ya huruma. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anaona mwenzake anateseka akamuacha. Ninalijua hilo. Lakini tuzidishe upendo, tuzidishe umoja. Bwana Yesu asifiwe. Mahali palipochafuka, si tukafanye suluhisho mahali hapo, tukaweke tukawe suluhisho kwenye kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye section zetu, wewe ukawa mwanamke suluhisho mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukawe suluhisho, watu wakafurahi, Mahali kwenye msiba, wewe unaleta furaha, unaleta nyimbo za furaha, unaleta amani. Bwana Yesu asifiwe. Sema baba, amani haipo, wewe ukalete amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukalete amani. Jamani, ni tofauti na mtu ambaye anachemsha utumbo. Harufu ya utumbo tunaifahamu. Na mtu ambaye anachemsha kahawa, ni kipi kinanukia kati ya hivyo? Ni kipi kinanukia kati ya hivyo? Ni kahawa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukawe mfano wa kahawa inayonukia. Haleluya! Haleluya! Wewe ukawe mfano wa kahawa inayonukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye harufu mbaya, wewe unaleta harufu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye vita, wewe unaleta amani. Ukiingia tu, sasa amani imepatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunapaswa mioyo yetu iweze kubadilika. Maana ambapo hapana furaha, sisi tunaleta furaha. Sisi tuwe watu ambao tunakwenda kubadilisha mahali pale. Haleluya. Pia uwe na moyo mkuu. Hata katika mapito yako uwe na moyo mkuu. Moyo mkuu. Moyo ambao haukati tamaa mapema. Moyo mkuu. Uwe mwanamke wa mwenye maombi. Ukipita wakati mgumu, usiwe wa kuzimia mioyo. Mtazame Mungu, yeye peke yake anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwa Mungu haraka. Usiote mvi haraka kama nilivyosema. Unajua vitu vingine tunaota mvi haraka kama nilivyosema. Uso unakunjamana lakini umri bado mdogo, lakini tayari uso umeshakunjamana. Tayari hatufai. Mvi zimeshajaa kichwani. Nini kinatupoza? Ni mawazo mengi yamejaa. Bwana Yesu asifiwe. Tumebeba mbegu ambazo sio nzuri ndani ya mioyo yetu. Vinatuzeesha haraka. Hizi mbegu zinatuzeesha haraka. Tubebe mbegu zile nzuri za kahawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Pia mwanamke huyu ana Roho Mtakatifu. Mwanamke mwenye moyo ana Roho Mtakatifu. Anaongozwa na Roho Mtakatifu huyu mwanamke. Roho Mtakatifu anamuongoza. Hata kama wewe unaona kama vile yule mtu hajamwambia shida zake, lakini Roho Mtakatifu anamuongoza, anamwambia muangalie huyu, muangalie na yule, muombee na yule pale, muombee na yule pale, ombea kanisa. Roho Mtakatifu anamuongoza. Ndani kuna moyo wa nyama, kuna moyo uliopondeka, kuna mawasiliano kati yeye na Mungu wake, anampa mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni kiongozi katika maisha yake. Kwa hiyo hata kama mtu hajasema shida zake, yeye tayari ameshazigundua zile shida zake. Ukikaa tu hapa, unahitaji maombi, anaanza kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kukuombea, anaomba. Nini? Ni Roho Mtakatifu anakuonyesha mtu wa kukuombea. Sasa mimi bwana nimekaa muda mrefu mkurugenzi, hakuna hata mtu aliyenifuata kuja nimuombee. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliyenifuata kuja kusema nataka maombi. Wapo wanaohitaji maombi, muombe Roho Mtakatifu akuongoze mtu wa kumuombea. Wapo wanaohitaji maombi, wana shida mbalimbali, wapo. Bwana Yesu asifiwe. Mruhusu Roho Mtakatifu ayatawale maisha yako, na ndiye atakaye kuongoza mtu wa kumuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Usiende tu, mruhusu Roho Mtakatifu akuongoze. Muombee nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jamani, wangapi wanafunga na kuomba kwa ajili ya kuwaombea watu wengine? Punga mkono. Uwe mwaminifu. Yaani unafunga unamwombea mtu mwingine, sio unaombea maisha yako, unamwombea mtu mwingine. Labda wa kanisa lingine ama hata kanisani kwako, lakini unamwombea huyo mtu. Unafunga na kuomba kwa ajili yake. Punga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Weka kipaumbele kumwombea ule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Weka kipaumbele kumwombea mwenzako, na ndipo Mungu anafanikisha ya kwako. Usiweke tu kwako muda wote kujiombea wewe mwenyewe, hapana. Usijipendelee. Haleluya. Waombee na wenzio. Ombea watu wengine, halafu wewe huku Mungu anafanya. Kesha kwa ajili ya mtu mwingine, halafu utaona Mungu anashughulika na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu atawaheshimu wanaomtumikia. Haleluya. Mungu atatuheshimu. Tuangalie katika Warumi 12 na mstari ule wa pili.
Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anakuagizia, anakuonyesha kazi ya kufanya, anakupa. Warumi 12 na mstari ule wa pili.
Warumi sura ya 12 mstari wa 2.
Amen.
Mungu anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kuwapendeza na ukamilifu.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ametutafuta ili kwamba tuweze kuleta mabadiliko katika sehemu ya giza kuwa nuru. Mungu ametutafuta, ametuita ili sehemu yenye giza ikawe na nuru katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika Warumi hii unapoifuatilia, hebu nijaribu kurudia tena mstari mmoja tu.
Na Mungu anasema, Warumi sura ya 12 mstari wa 2.
Amen.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu,
Wala msifatishe namna ya dunia hii,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
ya kumpendeza na ukamilifu.
Bwana Yesu asifiwe. Utajuaje kama haya ni mapenzi ya Mungu? Utajuaje? Mungu ametuita kwamba tubadilishe, tufanye mapenzi ya Mungu ili yaweze kukamilika, mapenzi yake yaweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji Roho Mtakatifu ili sehemu ya giza sisi tukawe nuru katikati yetu, ili tuweze kubadilisha ile sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuendelee kutenda yaliyo mema, mioyo ambayo inampendeza Mungu, tuwe watu tunaompendeza nani? Mungu, kwa yale matendo ambayo tunayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunavyofanya tunampendeza Mungu, kwa utumishi ambao tunaofanya tunampendeza Mungu, utoaji ambao tunautoa tunampendeza Mungu, maombi ambayo tunayafanya tunampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tufanywe kuwa watu tunayekwenda kuleta mabadiliko kila mahali. Tuwe wa kubadilisha sehemu ya giza inakuwa ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Tulete mafanikio sehemu ambayo mafanikio hakuna, sisi tulete mafanikio, tukawe moto tunaoambukiza kwenye makanisa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu amoja, yeye huwa habadiliki, yupo. Tukimwita na kumtumainia yeye anafanya, anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mahali hapa ni giza, lakini wewe ukimwita nuru inakuja, nuru inasogea. Tunaona watu wanafunguliwa, tunaona watu wanaokolewa. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kazi ya Mungu ambayo tunaifanya, na ndicho Mungu alichotuitia kama wanawake. Lakini leo wanawake hatuendi hata kushuhudia, hatuhubiri Injili, hatusemi neno la Mungu, hatuwashuhudii watu wale waliokata tamaa mitaani, hatutembei kwenda kuwashuhudia na kuwapa neno la Mungu na kuweza kuwabadilisha maisha yao. Na ili kwamba na wao pia wewe ufanyike nuru, ni lazima utoke upeleke Injili. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba hili ni giza tayari. Utasikia hata watoto wadogo wanasema aya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mama ule ukiwaka unasikia umewaka, watu wanashangilia, si ndio eh? Kwa hiyo sehemu ya giza sisi tunakwenda kufanyika nuru kama wanawake wa section ya Mji Mwema. Tukafanyike nuru ile sehemu ambayo ni giza, sisi tukafanyike nuru. Bwana Yesu asifiwe. Mitaa ambayo imetuzunguka, makanisani mwetu, tukafanyike nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atusaidie.
Roho Mtakatifu atusaidie, atuongoze. Hizo sehemu zenye giza zikawe nuru. Tunatamani watu wamjue Kristo. Tunatamani wanawake wetu wapate kuokolewa, wapate kufunguliwa. Ni nani wa kumpelekea hii nuru? Ni mimi na wewe, hakuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na nasema muombee huyu mtu, ni mimi na wewe. Haleluya. Tunapaswa kusimama na tusio tunalala. Tuache kulala, tumtafute Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kumtafuta Bwana ili Mungu aweze kuonekana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu aweze kuonekana, aweze kubadilisha pia. Maana katika hayo pia Mungu anabadilisha maisha yetu. Katika kumtumikia kuna thawabu Mungu ametupa. Kuna thawabu mbele yetu ambayo Mungu amekwenda kutuagizia. Na tusiposema kutumika, maana kwamba tutapokea hii taji. Thawabu ni taji. Bwana Yesu asifiwe. Thawabu ni taji. Sasa tutapokeaje pasipo kutumika? Bwana Yesu asifiwe. Tunaimba tunasema kwamba Mungu atatufuta machozi. Utafutaje machozi pasipo kuomboleza? Pasipo kulia? Unaweza kufutwa machozi, mwana wa Mungu? Haiwezekani, si ndio eh? Haiwezekani kufutwa machozi pasipo kulia. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani. Ni lazima tulie ili Mungu akatufute nini? Machozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Mungu atusaidie. Mungu atuwezeshe. Mungu atutie nguvu. Tuwe nuru kila mahali. Tuwe nuru inayowaka. Tuwe nuru kila sehemu yenye giza. Mungu atusaidie, atutie nguvu. Kama tulikuwa tumelala, basi hebu tuinuke tujitie nguvu tena. Yupo mpaka leo hajabadilika. Tukimuita hapa, tukimuomba, yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaweza kubadilisha kama alivyosema. Anaweza kuondoa moyo wa jiwe akaweka moyo wa nyama. Anaweza kuweka moyo mpya ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ule moyo wa chuki ukaondoka akaweka moyo wa upendo ndani yetu. Inawezekana. Haleluya. Sema inawezekana. Inawezekana. Inawezekana kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Tutaenda kuimba wimbo wa kuabudu, halafu kisha tutaingia kwenye maombi kwa muda huu wakati tunaendelea kusubiri kipindi kingine cha tatu. Tusimame. Tunajua kwamba tuko kwenye maombi. Wangapi wanajua kwamba tuko kwenye maombi? Wangapi wanajua kwamba tuko kwenye maombi leo? Wangapi wanajua tuko kwenye maombi? Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye maombi. Tuko kwenye maombi ya masaa 12. Ninajua kwamba tumetangaziwa makanisani. Kwa hiyo leo tuko kwenye maombi. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda kipindi, halafu tunaingia kwenye maombi, tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wanawake. Haleluya. Amina. Basi ninaomba nimkaribishe makamu mkurugenzi, atakwenda kutuongozea maombi. Naomba mtu ampokee watoto. Naomba ni wakati wa kutumika. Ni wakati huu naomba atakwenda kutuongoza kwa maombi kupitia somo hili ambalo tutakwenda kubadilika. Mungu akatubadilishe, Mungu akaweze kuwepo pamoja nasi. Roho tukamwalike Roho Mtakatifu, yeye ndiyo mwalimu, yeye ndiyo kiongozi wetu, akatusaidie, akatupe mioyo ya nyama tena, akatuumbie mioyo mpya. Usisahau kuomba rehema mbele za Bwana. Kuna mahali tumeacha, kuna mahali tumejisahau. Twende tukaombe rehema mbele za Bwana, tukamwite Bwana aweze kutubadilisha mioyo yetu. Moyo akaweke moyo wa upendo, moyo uliopondeka, moyo ulionyenyekea mbele za Bwana, moyo wa kusikia unaosikia na Mungu na kutetemeka, huo ndio Mungu anauhitaji. Moyo uliojaa upendo na huruma, huo ndio Mungu anauhitaji. Karibu makamu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wanawake wa Mji Mwema. Neno zuri, tunakushukuru mama mkurugenzi. Tunatakiwa kutumika, kukaa katika nafasi zetu kama wanawake. Wanawake ndio waombolezaji, wanawake ndio wabebaji mizigo. Haleluya. Twende mbele za Mungu kwa ajili ya kumwomba Bwana atusaidie, hatupe moyo wa nyama wa kupondeka, wa kubeba kweli hitaji la mtu mpaka tuone kwamba limetokea. Haleluya.
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu, wastahili ili wewe Bwana, wastahili, stahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Oh, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Imba wastahili. Oh, anastahili Bwana. Mwazimishe Bwana mwanamke. Nyenyekea mbele za Bwana. Mwite Bwana, mwambie Bwana unastahili. Hakuna mwingine ila yeye. Hakuna mwingine ambaye anastahili. Ni yeye Mungu wetu. Oh, wastahili Bwana. Ni wewe Bwana kupokea utukufu. Asante Mtakatifu, asante Bwana wa majeshi. Nena mbele za Bwana kwa toba. Mwambie Bwana akurehemu. Mwambie Bwana akutakase, kukubali kwa upya. Jiweke wakfu siku ya kwanza ya maombi yetu, siku ya kwanza ya kongamano letu. Mwambie Bwana nikubali. Mwambie Bwana nitakase vile nilivyo, nakuja mbele zako mfalme wa amani. Wewe unanijua Bwana. Ninaomba toba mfalme wa falme. Ninaomba rehema na neema yako Mtakatifu. Nikubali kwa upya Jehova. Mimi mwenye dhambi ninatubu na kuomba rehema zako Bwana. Mimi mwanamke Bwana ninanyenyekea. Mimi si mkamilifu Jehova. Ninaomba toba Bwana. Ninaomba rehema mfalme wa amani. Nitakase Baba, nikubali kwa upya. Nioshe kwa damu yako ya thamani. Iko damu iliyomwagika pale msalabani, damu inenayo mema, damu ituoshayo, damu inayotutoa katika dhambi. Ikiwa ya Bwana, oh, shetani anakuja mbele zako kwa lolote Bwana kutushitaki. Iko damu yako ya thamani tunatumia kutakasa, itutakase, itukubali. Tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana, tukubali Baba, tutakase Yesu, tukubali kwa upya, turehemu Jehova. Ninatubu Baba, ninaomba rehema. Yesu, umesema maombi ya mwenye dhambi mbele zako ni kelele. Nasi Bwana hatuhitaji kupiga kelele Baba mbele zako, tunahitaji kuja mbele zako kwa hoja. Nasi tunatubu mfalme wa amani, ili maombi yetu yakapate kibali mbele zako, ili maombi yetu Bwana yakapate kibali Jehova. Ninaomba msamaha Baba, ninaitumia damu ya Yesu itutakase, iturehemu, tuoshe Yesu, tutakase Baba, tukubali. Takasa mawazo Yesu, takasa nafsi zetu wanawake, takasa mioyo yetu Baba, ili tutumike mbele zako Yesu. Ninaomba msamaha, ninaomba rehema Baba. Tumekutenda dhambi Yesu, tumekukosea wakati mwingine kwa kutotimiza wajibu. Bwana Yesu wa Nazareti uliye hai, mambo ni mengi duniani. Wakati mwingine Baba tunashindwa kukaa katika nafasi zetu kama wanawake. Yesu tunaomba rehema Baba, tunaomba rehema Baba, tunaomba ututakase Baba, tunaomba utukubali, tukubali Yesu, tunaomba rehema Yesu, ninaomba msamaha Jehova, ninaomba mtakaso Baba, takasa mawazo yetu, takasa nafsi zetu, tutakase Baba na familia zetu. Tunakuja pamoja na ndoa zetu.
Tunakuja pamoja na familia zetu, tunakuja na watoto wetu Baba, tutakase na makanisa yetu Baba, tutakase Yesu wa Nazareti aliye hai, ni wewe utuoshaye, tutakase Baba, takasa kanisa langu, takasa Jehova section yangu nzuri ya Mji Mwema. Ninatubu kwa ajili hiyo, ninatubu Baba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha Baba, ninaomba toba Yesu wa Nazareti aliye hai. Ni wewe Baba mwepesi wa hasira, lakini Baba ni mwingi wa rehema. Baba ninanyenyekea, Baba ninaomba msamaha, Baba tuoshe, Yesu nioshe, Baba nitakase, Baba takasa kanisa lako, tuoshe Yesu wa Nazareti aliye hai. Mwambie Bwana akurehemu, mwambie Bwana akusamehe. Katika toba kuna kutendewa sawa sawa na neno la Bwana katika Matendo ya Mitume 3:19 inasema, tubuni mrejee ili dhambi zenu zipate kufutwa kwa kuwako kwake Bwana, ili mpate kurejeshewa vitu vyetu vyote. Oh, Yesu tunatubu, tunajua kwamba kuna kurejeshewa yote tulivyopoteza, kuna kurejeshewa. Tunatubu ili tupate uhalali Bwana wa kwenda kumiliki Bwana ahadi zako. Tunatubu Bwana ili tupate uhalali Mungu wa kujibia maombi yetu. Yesu tunaomba rehema Baba, tunatubu Baba, tunaomba msamaha Baba, ninaomba rehema zako Bwana, ninatubu Baba, ninatubu Baba, ninaungama. Ni wewe mwenye kusamehe, ni wewe mwenye kutuuisha kwa upya. Tuuishe Baba, tufanye kwa upya, tutakase Baba, tufinyange Baba. Oh, tembea Baba, tembea Baba. Ikiwa kuna uhalali wowote Baba ukauondoe, Baba ukaondoe. Yesu, ikiwa kuna uovu wowote Bwana unatupeleka upotevuni Bwana, uondoe Baba, usafishe Yesu. Oh, rabobo saka taramasi yandarabobosaka rikokoseke yandarimasa yandaraboseke telimasaka. Damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanene mema juu ya toba, juu ya utakaso. Tuoshe Yesu, iko damu Bwana iliyomwagika kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi, kwa ondoleo la dhambi. Oh, rabosaka taramasi rikokosaka yantaraboseke ndarebosa rabobosaka tarimasa yekerema mayanda. Tubu, tubu, mwambie Bwana, mwambie Yesu, oh, ni rehemu, ni rehemu Mwana wa Mungu, nitakase Adonai, nitakase Mfalme wa Falme. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ya Yesu. Oh, Yesu kubali, itukubali kwa upya, itukubali kwa upya. Rabaseke ribosakataramasi rikoyandaramashata ribobosakatarimasi riboseke yekerimayanta yandaramobosakatirima karabobosaka. Tunaomba toba, tunasema katika toba, maana upo Bwana mwenye kusamehe, uko Yesu mwenye kurehemu. Turehemu Bwana, tukubali mfalme wa amani, kubali section yetu nzuri ya Mji Mwema kwa toba Bwana na rehema. Tunakutaka Bwana Baba, tamia watu wako Bwana, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Baba. Tumesikia neno lako, nenda saa hii mwambie Bwana Baba akutumie kutokana na neno ambalo mtumishi wa Mungu amesimama nalo. Baba aendelee kusema nalo Bwana, akufanyie nafasi Baba, achilie moyo wa nyama ndani yako wenye kusikia neno lake na kulitendea kazi. Moyo wa nyama, moyo wenye rutuba, ambalo neno la Mungu litakapokuja halisimrudie bure, bali litimize makusudi yake. Rabosaka yantaramasi rikoko sakantaramasi. Baba tugeuze, tugeuze Baba, Baba tugeuze, tufanyie nafasi wanawake. Achilia moyo wa nyama wenye kutumika mbele zako, achilia moyo wa nyama Bwana katika kila mwanamke. Yesu wa Nazareti aliye hai, sawa sawa na neno lako Baba, tukafanya makusudi yako. Tupe Bwana neema ya kushughuliana, kubebeana mizigo Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Ni wewe Mfalme wa amani, ni wewe Bwana wa mabwana. Tunakuhitaji, tunakuhitaji Baba. Tengeneza Baba mioyo yetu, tengeneza Baba, ondoa Bwana ugumu kwa kila mwanamke, ondoa moyo ulio mgumu Bwana, achilia moyo laini, moyo wa nyama, moyo wenye kupondeka mbele zako. Oh, Mfalme wa falme, oh, ribosekekerikasa yantarabobosa rikosekentelimama yandarabobobo rikokosakatarima ribobosantaramase rikokolabababa ribosakalama. Tuko mbele zako Bwana, Fanya jambo jipya Baba. Ondoa ule moyo mgumu Bwana, achilia moyo wa nyama Bwana, achilia moyo wa nyama Bwana. Ora bobobo saka yakarama maribo ribo saka ndarimasa yenerebo saka rebobo sekenderimama yenerebo saka yakarama maindorobo riko saka ndarimasa yenerebo saka. Uko Bwana unatenda Baba, tenda tena juu ya section yetu, tenda juu ya mwanamke mmoja mahali hapa Baba. Neno lako Bwana likaote ndani ya mioyo yetu, neno lako Bwana tukalitendee kazi Baba. Yesu wa Nazareti aliye hai, ni wewe Yesu, ni wewe Roho wa Mungu, ni wewe Roho Mtakatifu msaidizi. Sema na mwanamke, sema na mwanamke, tufunulie wahitaji, tupe neema Bwana, tupe moyo mwepesi, tupe moyo mlaini wa kubeba mahitaji ya wengine, kuomba kwa ajili ya wengine, kusimama kwa ajili ya kanisa la Mungu, kusimama kwa ajili ya taifa letu zuri. Yesu tunakuhitaji Baba, tupe neema yako Baba, tupe neema yako Baba, tunakuhitaji. Roho Mtakatifu uliye msaada, Roho Mtakatifu uliye rafiki mwema, Roho Mtakatifu uliye mwombaji, tupe neema ya kuomba, tupe neema ya kuomboleza. Akasema wako wapi wanawake waombolezao? Oh, waje wamwage machozi. Yesu tunakuhitaji. Oh, rabobo saka riko saka ntaramase yekeremo yanda yanda rabo sakata enderimo moseke riko saka ntaramase. Ninakuhitaji Baba, nifanye vile upendavyo, nitumie Bwana, nitumie kama chombo tu, nitumie Baba, nipe neema ya kutumika, nipe neema ya kutumika sawa sawa na makusudi yako, sawa sawa na makusudi yako. Ondoa roho kujiinua Bwana, ondoa roho Bwana, nifinyange Yesu, nifinyange Mfalme. Ora basekekerika yakantaramasi ribosaka yakantaramamari ribobosaka rikosaka. Uko Bwana, tusaidie Baba, tuwezeshe Baba, achilia neema, achilia upako, achilia nguvu za Roho Mtakatifu ili tuweze kufanya kazi yako Baba, ili tuweze kutumika sawa sawa na makusudi yako. Yesu wa Nazareti, ni wewe Mfalme, ni wewe Bwana. Rabosekeke yakaramase yantaramasika yandaramamamandi ndirimomosaka yantaramamanderebo rabosaka yantaramasi rikosakata yandaramamandi ndirimomomo yakaramamaya yanderemomose yeterebobosa. Uko Bwana, uko mahali hapa, tunakuhitaji Roho. Sema na mwanamke mmoja, sema Bwana tusaidie Baba, tunahitaji kutumika, tunahitaji kufanya zaidi Baba, pale ambako tumefanya hatujafanya Bwana, tunahitaji kukugusa wewe Bwana, tunahitaji Baba kutenda sawa sawa. Saidie mwanamke mmoja, saidie mwanamke mahali hapa Baba, tusaidie, tuwezeshe Baba, tusaidie Jehova. Ibobosekekerika yantaramosa yandaramamamandiri rebobosaka. Asante Yesu. Obosekekeke yantaramamandi ndirimomosaka yandaramobose yantarabobobo rikokosaka. Oh yerebobosa. Oh rabobosa. Oh, unaweza Bwana, unaweza Yesu. Oh rabasika ehe ribobosa. Ni wewe Yesu, ni wewe Mfalme. Oh rabasika. Oh rabasikikirikasa. Oh asante Yesu. Oh asante Yesu. Mwambie Bwana asante. Oh rabosakatarimasi rikokosakataramasi ribosakakaramashata rebobosakate. Unastahili Bwana, unastahili Jehova, unastahili Mfalme wa amani. Uhimidiwe Bwana, utukuzwe wewe Baba. Oh, asante Mungu mwema, asante Mungu wetu.
Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya neno hili. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya kubadilisha huo moyo na kuweza kuweka moyo wa nyama. Mwambie Mungu asante, maana anatujua, anajua, anatujua zaidi. Yeye yuko karibu kuliko sisi tunavyofikiria. Yeye ni Mungu asiyebadilika, yupo wakati wote. Mwambie Mungu asante, tumshukuru Mungu.
Pigie Bwana Yesu makofi. Shangilia Bwana Yesu mwanamke. Pigie Bwana Yesu makofi. Shangilia Bwana Yesu. Yuko hata sasa, yuko asiyebadilika, yupo anayesikia maombi yetu. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Yesu kwa wema na fadhili zako. Asante Baba kwa neema hii. Asante Mfalme wa Wafalme. Asante Roho Mtakatifu. Tuko kwenye wakati tukiendelea na maombi. Tuko kwenye maombi. We kama ulikuwa hujui, tuko kwenye maombi. Tutakuwa tunaendelea na maombi mahali hapa kwenye utulivu. Mungu akubariki mwanamke wewe ambaye tayari umeshafika. Basi wakati huu tumepata wageni. Ninaomba wakati wageni wanaendelea kujiandaa, naomba kwaya ya mahali hapa isimame mahali hapa kwa wimbo mmoja. Karibu kwaya, karibu kwaya, kwaya ya mahali hapa kwa wimbo mmoja, karibuni. Tukimbie haraka haraka, wimbo mmoja mahali hapa. Karibu kwa wageni wetu wakipata kwanza kupumzika. Karibu, karibu, karibu kwaya ya mahali hapa, tukamtukuze Bwana.
Na huo moto wa madhabahuni
Utatunzwa,
ili uwake uwake daima,
usizimike.
naye kuhani ataziteketeza,
Kuni katika moto huo,
naye ataiteketeza.
sadaka ya amani.
Na huo moto wa madhabahuni
Utatunzwa,
ili uwake uwake daima,
usizimike.
naye kuhani ataziteketeza,
Kuni katika moto huo,
naye ataiteketeza.
sadaka ya amani.
Ah, huo moto
Moto ni Roho Mtakatifu, auwashe kwako usizimike.
auwashe kwako, Oh, miaka
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Oh, Bwana
Bwana anataka kanisa liamshe.
Kanisa achana,
Achana na mazoea, rudi kwa Bwana.
Oh, ng'ang'ana
Ng'ang'ana na Bwana Yesu akuamshe.
Oh, huo moto
Huo moto ni Roho Mtakatifu, auwashe kwako usizimike.
auwashe Bwana Oh, miaka
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Bwana
Bwana anataka kanisa liamshe.
Wapendwa, achana,
Achana na mazoea, rudi kwa Bwana.
Oh, ng'ang'ana
Ng'ang'ana na Bwana Yesu akuamshe.
O kanisa, washa moto, wote washa moto, washa, washa moto,
Washa, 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 usizimike.
Wachungaji washa moto,
Wote washa moto, washa, washa moto, washa, baba. Wachungaji washa moto, wazee washa moto, mashemasi washa moto, baba. Oh, baba washa moto, wamama washa moto, na vijana washa moto, wewe. Oh, ukiwa kanisani, ukiwa njiani, ukiwa nyumbani, wewe. Oh, ukiwa shuleni, ukiwa chuoni, ukiwa kazini, wewe.
Washa moto, washa moto, washa moto, section ya Mji Mwema, washa moto. Haleluya! Pigie Bwana Yesu makofi. Ukiwa kanisani washa, ukiwa nyumbani washa, ukiwa mahali popote washa. Haleluya! Ukiwa kazini washa. Amina, Mungu awabariki. Basi naomba nikaribishe tena, kuna wachungaji ambao wameingia wakati huu. Naomba wachungaji, viti viko hapa. Naomba nawapenda wachungaji, wachungaji ambao ni wanawake wako kwenye section ya Mji Mwema. Naomba tu hapo, naomba mnisaidie hapo. Wachungaji, wachungaji, kama kuna mchungaji, naomba basi sehemu hii hapa nzuri sana. Tumewatengea mahali hapa wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Dada pale kama mchungaji, karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Saidieni dada huyu jamani akae hapo. Ni mchungaji. Haleluya. Sasa tukafika mahali hapo tutaanza kugongana gongana hapo. Kumbe ni wachungaji. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi kwa ajili ya wachungaji wetu. Haleluya. Amen. Amen. Na kama wewe ni mwenyekiti basi huku kaa huku. Kama wewe ni mama kama mimi basi tunaendelea kukaa huku. Haleluya. Tunajipanga vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko live kwenye Gospel TV vo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu awabariki. Basi wakati huu tuna ugeni mkubwa ambao umetutembelea. Haleluya. Haleluya. Yaani mpaka kuongea natetemeka, hata sijui naanzia wapi naishia wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepata upendeleo section ya Mji Mwema. Sema upendeleo. Upendeleo. Wangapi wanamfahamu mama askofu wa jimbo kwa wakati huu? Mama askofu wa jimbo wanamfahamu? Haleluya. Yupo katikati wetu, mpigie Bwana Yesu makofi. Yupo katikati yetu leo, utamjua. Bwana Yesu asifiwe. Utamjua katika section ya Mji Mwema, yuko mahali hapa. Tunamshukuru Mungu maana Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe mama askofu mstaafu. Yeye anajua. Karibu mama, tulete mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mpigie Bwana Yesu makofi. Shangilie Bwana Yesu. Amen, amen. Karibu sana mama.
Amina. Barikiwe mkurugenzi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya siku ya leo. Tunajua kwamba ni neema wanawake tunapokuwa mahali pamoja. Kwa hiyo wewe ambao umefika mahali hapa, jua kwamba ni neema kwako, ni upendeleo ambao Mungu amekupa wewe kwa ajili ya siku ya leo. Na pia kama alivyosema mkurugenzi wetu, tuna neema tena upande wa pili. Mama yetu anapoingia kazini anaanza na section ya Mji Mwema. Hebu tumshangilie Bwana kwa sababu yeye ni Mungu mkuu. Ameanza na sisi katika section yetu ya Mji Mwema. Mungu ametupendelea na Mungu ametuona. Mimi sijui wanawake wa Mji Mwema tunaomba sana, sielewi, labda mpaka tunafika sehemu Mungu anabadilisha. Labda wakati mwingine alitakiwa ende Mikwambe kule kwa kina Jenny Kim, akabadilisha, Mungu akasema hapana, atakuwa section ya Mji Mwema. Mama, tunakupenda sana section ya Mji Mwema, tuko pamoja na wewe, tunakujali, tunakupenda. Na mama hakufika mwenyewe jamani, Amefika na makamu mkurugenzi wa WWK Jimbo. Naomba nimkaribishe makamu mkurugenzi wa WWK Jimbo, yeye mwenyewe atajisemea yeye ni nani, anaitwa nani, na naweza nikamwachia kijiti hiki kama anaendelea yeye, kama ni mama basi atasema na mambo yote atamaliza mwenyewe. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Hizi nguvu zitatukuta tumekaa kweli hivi. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake pamoja na Bwana. Wanawake watangazao habari njema. Haleluya, naliona jeshi Mji Mwema. Nimeshawapeleka Mikwambe. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi nayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kibali ambacho amenipa kuwepo mahali hapa. Haikuwa rahisi, lakini kwa neema ya Mungu nipo hapa leo. Haleluya. Wewe ambaye uko hapa, mshukuru Mungu, kwa sababu kuna waliolala kama wewe hawakuamka. Na mwingine ameamka alishapanga na mizigo yake vizuri, ameshapanga ratiba yake, likainuka la kuinuka limemzuia hajafika mahali hapa. Amina. Kwa hiyo usijione kama bora sana, ila mtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jane. Sasa nitaje yale yanayofahamika mbinguni. Jane Paul Kishahayo. Nimezoeleka kwa Mama Kimu. Nikisema Kishahayo mwingine anasema, kwani majina yamebadilika? Hayo ndiyo majina yangu. Kimu ni mume wangu, nimeolewa, nina mume mmoja na watoto wanne, wawili wa kike, wawili wa kiume. Bwana alitupendelea namna hiyo. Haleluya. Kwa neema ya Mungu ni makamu mkurugenzi wa jimbo letu zuri la Kigamboni. Lakini Bwana ametuweka pale Kibada New City kwa mchungaji Roki ambaye ni mtunza hazina wa jimbo letu. Tunatumika pale, Bwana anatutunzia pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pamoja na kwamba nimekuja na mama, nimekuja na mama askofu, nyie mliopendelewa, nyie mliopata kibali kikubwa, lakini kwa kweli mmependelewa. Mama alivyosema, unajua nikashtuka, hivi kumbe hii ndio section ya kwanza mama anasimama, ikabidi nimuulize, kumbe ndio section ya kwanza. Akasema nyie mna Mungu mkubwa au analalaga huku tu? Nasikiaga Mungu analala Kigamboni, inawezekana analala hapa. Haleluya, Mungu awabariki. Basi naomba kabla sijamkaribisha mama, naomba niseme maneno machache ya kutoka jimboni, lakini sio ya kutoka jimboni, ya kutoka taifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa na kambi kama hili, kongamano kama hili, sijui kama mmeweka kambi au mnaenda na kurudi, tunakuwa na mambo ya kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Naamini hapa mtapata vilivyotoka Dodoma vyote. Sasa kama mnakuja kupata mafundisho ambayo mliyakosa kutoka Dodoma na maagizo yaliyotoka Dodoma mnatakiwa kuyapata. Haleluya. Kuna maagizo tuliyopata kutoka Dodoma. Sasa mimi nitasema, naamini na viongozi wenu wataendelea. Kwanza, wangapi tuna kitabu chetu chekundu? Yaani hata kama hauko nacho hapa, lakini nyumbani unacho. Hebu nyosha mikono tuone. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mkurugenzi, kuna shida. Hawa ni wachache, lakini na hao wachache nao ambao tunajua Ndio mbegu hai hii iliyoko hapa saizi, bado na wenyewe hawana katiba yetu. Si mnajua hii ndio katiba yetu wanawake? Ukitaka kujua mambo yanayowahusu wanawake wa TAG, sawa Jitahidi kuwa na mwongozo, ndio utakao kuelekeza kuyakulia mambo ya WWK. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tunaanza kongamano hili la section ambalo sijui ni siku gani kipindi kitakuwepo, kipindi cha umisheni. Kipindi kama hiki huwa tunafanya umisheni wa nje. Sawa Wangapi tunajua kama huwa tunafanya umisheni wa nje? Kuwategemeza wamishonari wetu walioko nje ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale wamishonari kule waliko hawawezi kuja huku kwenda kuja kujenga mahema tena, kulima bustani, kufanya hiki na kile ili wakahudumu kule. Sisi ndio tunatakiwa tufanye hayo, alafu tutafute pesa tuwatumie, watunze familia zao, wamtumikie Mungu kule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa itakapofika kipindi cha umisheni, kwanza niwapongeze umisheni wa ndani jimbo la Kigamboni, ukiwepo mwanamke wa Mji Mwema, tulifanya vizuri. Sema vizuri. Tunasema tulifanya vizuri kwa sababu kama ulikuwa unaweza kujikuna hapa, wale tuliowahi kufanya mazoezi, kama ulikuwa unaweza kujikuna hapa, ukisogea hapa ni hatua. Sawa Tulifanya vizuri, lakini tukawa kati ya wale wanyonge. Sawa mkurugenzi Tulifanya vizuri kwa staili yetu kwamba tulikuwa tunaweza kuishia hapa, sasa tulisogea kidogo hapa, kidogo kutia moyo, lakini tukawa katikati ya wale wanyonge. Ila Mungu ni mwaminifu, tunakoelekea.
17, 18, 19 yatakuwa ni maombi ya Ninawi. Tunayajua maombi ya Ninawi, eh? Ehe. Kwa hiyo kwa sababu ukisikia hivyo ujue muda mwingi tutakuwa kwenye maombi. Nakwambia hivyo ili usije ukasema sasa mimi nitaweza wapi? Kwanza tunapoenda huko kama watalii tunatakiwa kujigharimia.